Inawezekana ukawa ni mchezo bora kabisa kwa Aishi Salum Manula dhidi ya Ndanda ambako alikuwa kwenye kiwango bora kabisa. What a performance ambaye alionyesha kunako pambano lile. Lakini licha ya hivyo, Manula ameweka rekodi ya kibabe sana kunako Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 19-20 akiwatupia mbali magolikipa kadhaa hapa nchini Tanzania. Karibu sana, najua unataka kufahamu kuhusiana na kina nane hao ambao amewapiga bench, lakini pia kuweza kuonesha nguvu juu yao, ikiwa ni pamoja na kuweza kufanya maajabu mbele yao. Aishi Salum Manula dhidi ya magolikipa kadhaa nchini Tanzania, ikiwa ni moja ya records kibao alizoziweka vizuri. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Nimerejea kwa kasi, karibu sana tukujuze taarifa mbalimbali za kimichezo, ikiwa ni pamoja na rekodi mbalimbali zilizowekwa na wachezaji hapa nchini Tanzania. Na ikumbukwe tayari Simba ni mabingwa kwa mara tatu mfululizo na watakabidhiwa ubingwa huo tarehe 8 Julai kunako dimba la pale Majaliwa Stadium mara baada ya kumaliza mchezo dhidi yao na Namungo atakabidhiwa ubingwa wao mara ya tatu mfululizo katika msimu huu wa 19 na 20 ambao walifanikiwa kutoa akiwa wamesalia na michezo sita mkononi, wakiwa tayari wameshakwisha kupruni ama kucheza moja kati ya hiyo sita, ikiwa ni ule dhidi ya Ndanda ambao Ndanda aliwakaribisha kunako dimba la Nangwanda sijaona na kuwafanya Simba kufikisha alama 80 mara baada ya kugawana alama moja moja mara baada ya kutoka sare ama suluhu ya kutoka kufungana 0-0 katika dimba hilo ambao uwanja ulionekana kuwa tatizo licha ya soka zuri ambalo timu zote mbili kwa zinalionyesha. Aishi Salum Manula, mlinda mlango namba 1 wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa wanamuita Tanzania One, amewapoteza makipa wawili wa Young Africans katika kukusanya clean sheet na kuwazidi dakika za kukaa langoni kwenye mechi tatu za hivi karibuni. Manula ambaye pia ametoka na clean sheet karibia nne ndani ya dakika kama 300 na hivi, huku Metacha Mnata kwa upande wa Young Africans yeye akitumia dakika 180 kwenye mechi mbili na Faruk Shikaldo akitumia dakika 180 pia kutoka na clean sheet. Lakini kuanzia Juni 24 wakati Mbeya City ikikubali kichapo cha bao 2-0 Juni 28 wakati Prison ikilazimisha sare ya bila kufungana. Mechi zote zilichezwa uwanja Sokoine ambako ilimaliza Julai mosi wakati Simba ikimenyana na Azam. Simba ilishinda bao 2-0 pale uwanja wa Taifa na kukusanya clean sheet ya tatu mfululizo, lakini ya nne mfululizo ikiwa ni dhidi ya Ndanda ambako suluhu ya 0-0 iliweza pia kumpa clean sheet nyingine Aishi Salum Manula aliyefanya save za maana sana katika pambano lile, na akiwa moja ya wachezaji ambaye naamini alifanya kazi kubwa sana kuweza kuokoa lango la wekundu wa Msimbazi Simba kufungwa. Na upande wa makipa Young Africans Juni 24 wakati Young Africans ikimenyana na Namungo ilazimisha sare ya 2-2 langoni alikaa Mnata. Juni 27 wakati Young Africans ikishinda bao 3-2 mbele ya Ndanda langoni alikaa Faruk Shikalo. Na wakati Young Africans ikishinda bao 2-1 mbele ya Kagera Sukari langoni alikaa Mnata. Zote zilichezwa uwanja wa Taifa, lakini wakati suluhu ya 0-0 langoni alikaa Faruk Shikalo pasi na shaka na Young Africans wakafanikiwa kutoka suluhu ya kutokufungana kugawana alama moja dhidi yao na Biashara United na kuwafanya kufikisha alama 61 nafasi ya tatu. Nafasi ya pili wako Azam wenye alama 62 mara baada ya kuwachabanga kuwapiga ilikuwa ni Singida United bao 7-0, huku Chiru akienda kambani mara 4, hat-trick na zaidi ya goli moja. Kwa hiyo nadhani hii pia inaendelea kutengeneza rekodi ya Manula kuwa zaidi ya magolikipa wawili wa upande wa Young Africans, na utakuwa unakubaliana nami kwamba Manula amekuwa kwenye kiwango bora sana, ukiachana tu na pamoja ya Simba kuweza kutoa ubingwa, lakini yeye binafsi ameendelea kuwa kwenye wakati mzuri. Simba tayari wamesha litwaa taji la msimu huu. Hii ni mara ya tatu mfululizo kiwanjani. Wana timu imara ya kuwafanya wali tawale soka la Tanzania katika nyakati hizi. Kuna mengi ambayo yanatajwa juu ya mafanikio yao, lakini wako wanaoamini Makando kando ndio yaliyochangia mafanikio haya. Ni wachache wanaamini katika ubora wa Simba kiwanjani kama mimi, wengine wanaamini makando kando ndio yaliyoleta mafanikio ya Simba hivi sasa. Leo tuitazame Simba inayolalamikiwa. Unaweza kuzungumza kila neno baya kuhusu Simba, lakini ndani ya uwanja Simba wana timu imara inayocheza mbali na timu nyingine kiubora. Young Africans ya Manji iliwahi kuwa hivi. Young Africans ile ilisakamwa ikinunua mechi, ilisakamwa kuhonga marefa, ilipewa kila sifa mbaya, lakini wote hawakuwa wanatazama vyema kiwanjani. Young Africans walikuwa na timu ya namna gani? Ni hapa tunapokosea. Watu wengi mioyoni inasukuma zaidi kuliko uhalisia wa jambo lenyewe. Young Africans waliokuwa na timu bora nyakati zile, Simba walikuwa na timu dhaifu. Yanga aliposhinda taji mara tatu kama hivi, waliposhinda Simba si kwamba walikuwa na makando kando kiwanjani, walikuwa na timu. Young Africans, Kamusoko, Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, Mbuyu Twite mrusha mpira kwenye base ya midfielder, Ngoma, Dombo, Tambwe, Msuva katika ushambuliaji, Yondan Bosu na Cannavaro kwenye ulinzi. Timu hiyo inakosaje ubingwa dhidi ya mpinzani mwenye Lino Musombo kama beki, Kanu Mbiyavanga kama kiungo, Zahoro Pazi kama mshambuliaji? Tuachane na mzaha. Young Africans ile ilistahili kushinda kila kitu katika soka letu. Turudi kwa Simba msimu huu, wamefunga mabao mengi kuliko timu zote, magoli 69, na wamefungwa mabao machache kuliko timu zote, magoli 16. Timu hii inaachaje kutoa mataji? Simba wana timu imara kushinda ligi na za ndani mpaka timu nyingine zilipojiimarisha, lakini kwa vikosi hivi vilivyoko kwa sasa siwaoni Simba wakishindwa kulitoa taji la ligi tena na tena. Wana timu nzuri inayozoea kucheza kiuchezaji, lakini na kama ilivyokuwa kwa Young Africans miaka hivi karibuni, lakini Simba hii inayofanya vyema ndani isidanganye kama level za kimataifa. Huko ni sehemu nyingine ambayo wanapaswa kujiimarisha zaidi na hivi walivyo, lakini katika ligi ya ndani Simba wana timu imara sana ambayo inaweza pia kuwapa wakati mwingine mzuri zaidi wa kuendelea kufanya maajabu kunako ligi kuu Tanzania bara kwa mara nyingine tena, kama wanavyosema wenyewe watatoa tena na watatoa tena. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukavizungumza. Aishi Salum Manula alikuwa na siku nzuri sana kazini, save zake zimenusuru Simba na mashambulizi machache ya Ndanda yalikuwa hatari sana langoni mwa wekundu wa Msimbazi Simba, na alisinga alikuwa yeye, nadhani kulikuwa na kazi ya ziada pia kutokana na save alizozifanya za maana zaidi katika lango la wekundu hawa wa Msimbazi Simba. Ukitazama namna na jinsi ambavyo kazi ilikuwa nzuri walioisha kuifanya na walioifanya mbele ya wapinzani, na nadhani ilikuwa kazi nzuri zaidi pia mbele ya washambuliaji wa Ndanda iliyowakata moto pia na kuona jinsi ya kuweza kuhakikisha wanarejea kazini wakiwa na hali nzuri tofauti na kile kinacho waniwa na kukitazama, kwa sababu ukiangalia wakati ambao Simba walikuwa na mpira walikuwa ni hatari zaidi langoni mwa Ndanda, lakini Ndanda na wenyewe wakati wakiwa na mpira ilikuwa ni shughuli kweli kweli, na kwa kiasi kikubwa mimi nilikuwa nashuhudia pambano lenye ladha ya aina yake. Na pongezi pia kwa Aishi Salum Manula, anaendelea kudhihirisha ile Tanzania One ambayo inaendelea kukua na kupewa zaidi, inaendelea ku grade na kumpa nafasi kubwa ya kuona namna gani ya kuendelea ku maintain na kubaki kwenye kiwango alichopo. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vinaendelea kumpa thamani katika michuano mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara hapa nyumbani na mengine mbalimbali yanayochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Hii ni Dream Online TV, tunaendelea kuripotia taarifa mbalimbali ambazo zinachukua nafasi, na kumekuwa na sakata linaloendelea bado halijawa wazi sana, lakini vipi kuhusiana na Beno David Kakolanya? Hata katika nafasi ya pili pale bench haonekani, licha ya kwamba taarifa za ndani na za uhakika ni kwamba hana majeraha ya kumfanya kuwa goalkeeper nambari 3. Ali Salim amechukua wigo na kuwa goalkeeper nambari 2 wa wekundu wa Msimbazi Simba katika michezo ya hivi karibuni. Ikiangalia katika vikosi ambavyo vimekuwa vikitoka, Beno David Kakolanya hayupo hata bench, kwa hiyo nafasi yake imechukuliwa na Ali Salim. Licha ya kwamba Beno ameonekana kusafiri na timu Kuelekea katika maeneo mbalimbali. Mtwara ameelekea na sasa inaonekana kwamba anaelekea pia pale Majaliwa Stadium, nazungumzia Lindi dhidi ya Namungo, lakini bado hapewi nafasi katika kikosi hicho. Nini ambacho kimemkuta? Kuna nini kinachoendelea? Na mpaka sasa vuguvugu hili la kumwacha Manula kuwa kioo, lakini dhamira ya timu, nini ambacho kinaendelea kuchukua nafasi? Una nafasi ya kuweza kuniandikia maoni yako hapa kupitia hapa Dream Online TV. Niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika. Tembelea ukurasa wangu wa Instagram @KevinNovat. Baada ya hapo unaweza ni follow, then nitakufollow back kuweza kuona namna gani ya kushare baadhi ya mambo mawili matatu, lakini pia unaweza kuungana na familia hii kubwa ambayo ili kuzipata taarifa hizi kwa kuyaacha maoni yako hapa. Baada ya hapo utawa ungana nasi moja kwa moja, kisha pia una subscribe kama bado haujafanya hivyo. Asante na uwe na wakati mwema.